Hello guys, hello guys, good morning. Hope that you are fine. So as we all knew, Kachura had agreed kupeleka wapi DCI kule Machakos, mahali watoto wamefichwa kwa container. Ilikuwa happiness ya kila msee na kila mtu alikuwa amefurahia mwanzo watoto wanaenda kupatikana. But guys, kulingana na wakati tu Kachura ameanza kuzungusha DCIs, ishaanza kunipatia wasiwasi kiasi kwamba, as in, what's really happening, kwa sababu ana agree but kazi ni kushinda akizungusha DCI Godfrey na DCI Frank bila kuwapeleka mahali watoto walipo. Guys, niliwaambia unajua ni ngumu sana kuhandle msee kama Kachura kwa sababu tena ifai umwara sana ndiye aweze kuambia mahali wapi mtoto wako, watoto wako I mean. Na nyinyi venye mnajua Kachura amepigwa, Kachura hakuna kitu hajafanyiwa. Kachura ameharasiwa. But Kachura bado aelezei mahali watoto waliko. Na sasa chenye mahali imefika saa hii, mimi sijui Kachura atafanyiwa nini, ama sijui wa give up na wafunge tu Kachura, but Kachura ni kama anajaribu kuwastia DCI Godfrey na DCI Frank time. In short, Kachura ni kama ana buy time. Itakuwaje mtu agree ataenda kuonyeshana mahali watoto wako? Ikifika mahali watoto wako, mtu anaanza kuzungusha DCI, anaanza kuwazungusha na haonyeshi mahali watoto wako vikamilifu. Na unajua Kachura hata kwa pingu, Kachura hata amepigwa. Ni nini Kachura hajafanyiwa? Kachura ni aje hajaongeleshwa? Yes, najua kuna watu wamesema ugaidi wa Kachura imefika pahali imeanza kuwabamba, but hatuwezi bambika kama watoto wamefanya nini? Watoto hawajapatikana. You know the main mission here ilikuwa kupata bunduki na watoto. Bunduki ikapatikana. Nao tuko kwa watoto sasa. But Kachura anakaa ni kama amekuwa kichwa ngumu, ni kama amekubali whatever happens, wacha ikue. Guys, mnaona kuna mahali amepeleka DCI akiwaambia hapa ndio suspect mmoja alikuwa anaishi na walikuwa wanaishi na yeye, walikuwa anamuona akitoka huku. Nobody knows if it is true. Reason why? Kumbuka hata baada ya ule mzee kupatikana hapa kwenda kuonyeshana mahali Kachura alikuwa anasema, hakuna details ya kutosha kuonyesha ni kweli huyo mtu mwenye Kachura anashinda akitaja anaishi hapa ama alikuwa anaishi hapo before. So Kachura might be buying time, by the way. Sijui kama mtakubaliana na mimi, but I feel like Kachura is buying time. Maybe kama kuna mishoni ilikuwa inaendelea huko, kama watoto walikuwa uawe, ikuwe successful. Kwa sababu guide mzuri hata baada ya kuteswa inafaa unaonyeshana mara moja. Now today ilikuwa waste of time kwa ma DCIs, wakaambulia patupo kwa sababu Kachura amefanya nini? Amefail kuonyeshana mahali watoto wako. Na unajua anashinda akisema tu wako pale kwa container na anasema atawapeleka. But kazi ni kupeleka DCI tu hivi. Hakuna yani anazungusha tu ma DCI. Na mtu yote anaona mbele. Unajua Kachura hata akipatana na wewe atasema mnafanya kazi na yeye. Kachura akipatana na wewe anasema mnafanya kazi na yeye. So ni mtu anaweza ekelea mtu mistake yote ile, unaweza jipata kwa ngori hata wewe ukiwa mpita njia. What should DCI Godi do? As I said earlier, unajua the mistake ilitokea wakati walianza na bunduki kwanza. Nilikuwa nimeshasema Kachura ni mtu anaweza choka. Mimi nilikuwa nimeprefer wangeanza na nini? Na watoi. Alafu bunduki ikuje kumalizia juu hiyo lazima angetoa.
Now it's like Kachura anaenda akichoka na anaenda akigive up. Anataka afungwe. Unasikia anasema akifungwa jela, akifungwa jela atanona sana. Simesikia akisema akifungwa jela atanona sana. Alafu mniambie Kachura nini anangoja? Kachura ata provide evidence kweli? Ata provide mali watoto wako kweli? Ama kazi ni kushinda tu akituchanganya huku na huku. So Kachura ni kama ana buy time guys. Sijui nyinyi mnaona aje, but mimi mahali nimefika ni kama Kachura ana buy time. Haiku buy time, anafanya hivyo ndio kama kuna mission ilikuwa haijakamilika ikuwe successful, imekamilika successful. Juu guys, nauliza tena, ni nini Kachura hajafanyiwa? Kachura amepigwa. Kachura amewekwa ndani. Kachura anashinda akiwaambia nitaonyesha, nitaonyesha. But wakienda pahali inafaa onyeshe, hakuna kitu Kachura anaonyeshana. So imekuwa ni mchezo wa paka na panya. By which it's very bad hiyo design ana behave, kwa sababu DCI si watu wale wanashinda akiwazungusha, na pia wao ni binadamu pia. Unajua unaweza fika pale hata waamua kumfyetua, na hivyo ndio tutaki ifike hapo. Tutaki Kachura afyetuliwe kama hajapeana mahali watoto wako. So the moment anashinda akikaakaa zaidi, the more watu wanafanya chenye walikuwa wanafanya kibaya, kama walikuwa wanafanyia watoto kitu mbaya. So DCI chenye inafaa wafanye hapa hivi, kulingana na mimi naona tu inafaa waongee na Kachura vizuri na wampromise pesa. Juu Kachura alikuwa anafanya mauaji juu ya pesa. Hata kama itabidi wamuonjeshe, hata kama ni 5,000 kwanza, Kachura afungue roho, itakuwa ni poa. Unajua, alafu wakae ni kama wanampatia ile freedom ya si ati wamemfungua pingu, akitaka kitu analetewa. Kachura ata feel more relaxed, ata feel ni kama anatekiwa care. Hata sitakuelezeana kwa sababu mahali tunafika ni kama anaachia magaidi wengine wapate nafasi ya kuepa ama kujipanga. Na sijui ni kama waliongeanga na ule gaidi wa Congo akamwambia we just buy time, buy time before nijue what to do. Ama maybe anaweza kuwa ako bado in good terms na Madam Liz. Hujui, unajua anaweza kuwa alijifanya alikosana pale, wakati alitoroka wakamtafuta tena, wakaanza kuongea. So hakuna mtu anajua actually mbona Kachura ako hivyo. Hakuna mtu anajua the main reason why Kachura ako hivyo. Chenye tu tunajua ni Kachura inafaa aonyeshane watoi, lakini anatuzungusha. So guys, nyinyi mnaona mission ikiwa successful if ata continue kuzungusha ma DCI hivi? Nyinyi mnaona aje? Ama nyinyi mnaona kama DCI Godfrey anaweza give up ampige risasi? Unajua pia akisumbua sana wembe ni ule ule, anaweza pigwa risasi, si lazima aende atembee na ma DCI. Unaona anafurahia, inakaa ni kama ni trip anapelekwa juu kila pahali wako na yeye. Kumbuka pale Samantha anameka mafuta kwa gari, ni dozi inatumika, lazima wakule lunch. But mtu anafanya hivyo ashughulike. Mtu anafanya hii story yote ifanyike, ashughulike hata kuonyesha anytime soon. So it's bad manners, na mimi sijafurahia kabisa venye Kachura anafanyisha DCI na kina Samaritan kazi, but we hope kila kitu itakuwa sawa. We hope DCI watatumia ujanja yao. Wanajua tu akili ya polisi ni ya polisi, watumie ujanja yao any means possible juu Kachura ifai akufe. Akikufa watoto 50 tumekosa. Juu hakuna guide mwingine anajua so far. Nimeona hakuna guide mwingine anajua mahali ya watoto 50 wako, ni Kachura peke yake ako na hiyo information. So ni responsibility ya DCI Godfrey na DCI Frank ku make sure Kachura ako safe, ndiye aweze kuprovide mahali ambapo hao watoto wengine wako. Juu akifanya tu blunder Kachura azidi, tumepoteza Kachura pamoja na watoto 50 mahali wako. Lakini guys, we hope also tomorrow things will be well, na watoto maybe atakubali watoto aonyeshane mahali watoto wako, na yote ikikuwa sawa tutashukuru Mwenyezi Mungu. But tunaombea mahali watoto wengine wako, njia zikiweza kufunguka Na Mungu azidi kuwabariki kwa kuwa yetu ndio Mwenyezi Mungu. Guys, kindly, if you're new here, make sure you subscribe, make sure you like the video. Kama kawaida, live yetu tunapatananga saa 4. Saa 4 ikifika, we shall do so.